Jumanne tulivu Februari 12. Karibu katika Jamvi Habari ambapo utafahamu habari za kitaifa, kimataifa pamoja na habari za kimichezo. Naitwa Happy Balisidia na kwanza ni mtasari wake.
Umoja wa Afrika waipongeza Tanzania katika mapambano dhidi ya rushwa. Mkutano wa mwaka wa viongozi wakuu wa serikali nchini Afrika umemalizika mjini Addis Ababa. Na katika habari za michezo, timu ya Simba yaibuka kidedea katika mchezo wake wa marudiano na Al Ahly ya Misri.
Habari kamili. Tunaanza na habari za kitaifa. Umoja wa Afrika umeipongeza Tanzania katika mapambano dhidi ya rushwa. Taarifa kamili na Zuriha Isa.
Akizungumza katika mkutano wa wakuu wa nchi uliofanyika Addis Ababa, Ethiopia, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimefanya kazi kubwa kupambana na rushwa, jambo lililopelekea nchi za Umoja wa Mataifa kusifia katika hilo.
Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimefanya kazi kubwa sana pambano dhidi ya rushwa, na kwa kweli nchi za Umoja wa Afrika zimetamka Tanzania kuwa ni miongoni mwa nchi ambazo imepambana na mapambano dhidi ya rushwa.
Aidha, katika suala la uchumi, kamati mbalimbali za kiuchumi zimesema Tanzania ni miongoni mwa nchi saba ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi.
Lakini jambo jingine ni swala la uchumi ambako kamati kadhaa zimeshapita nchini kwetu zimegundua kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi saba ambazo uchumi wake umepanda huko zaidi ya asilimia 6. Kwa na sisi tumeipokea. Changamoto nayo sasa ni kuendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha uchumi ndani ya nchi, na kwa kweli jumuiya hii ya Umoja wa Afrika imetumotisha kufanya kazi zaidi na nchi za wenzetu.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amempongeza mbunge wa Ushetu ambaye pia ni naibu waziri wa ujenzi Elias Kwandikwa kwa kusimamia na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Taarifa kamili Madina Mohamed.
Makamu wa pili wa rais ametoa pongezi hizo alipowasili katika jimbo la Ushetu, wilaya ya Kahama, mkoani Shinyanga na kuzungumza na wajumbe wa kata 20 ambapo pamoja na mambo mengine amewataka wana CCM kutembea kifua mbele kwa kuzungumzia mafanikio yaliyotokana na chama hicho. Aidha, ameutaka uongozi wa CCM mkoa kuwa na umoja katika kutekeleza ilani na kuepuka migogoro itakayopelekea CCM kugawanyika. Amesema Chama cha Mapinduzi kimefanya mambo mazuri mengi kwa wananchi, hivyo hakikisheni mnayoyasema, msiposema nyie mtasemewa na wapinga maendeleo. Madina Mohamed, Jamvi TV.
Tukielekea kule jijini Dodoma, jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia watuhumiwa wanne kwa wizi wa hati za viwanja na kubadili ramani za mpango miji. Taarifa kamili Zuleha Isa.
Akizungumza na waandishi wa habari leo, kamanda wa mkoa huo Giles Muroto amesema watu wamekuwa wakipeleka malalamiko ya migogoro ya ardhi kutokana na tabia hiyo.
Matapeli wanaoingilia mifumo ya halmashauri na kutaka kubadilisha umiliki wa ardhi ambayo kwa kiasi kikubwa halmashauri ya jiji la Dodoma tumeshirikiana nayo na tumebaini wahalifu na baadhi ya wahalifu tumeanza kuwakamata, tunaendelea na operation ya ukamataji. Kwa mfano, tumekamata baadhi ya watu ambao wameingilia mifumo ya halmashauri kwa utapeli ambao wanasababisha migogoro mingi ya ardhi katika jiji letu la Dodoma. Baadhi ya matapeli hao wakihusiana wanajishirikisha na watumishi wasio waaminifu na kupelekea kuingilia mifumo ya halmashauri ya ardhi. Kwa mfano, tumekamata mtu mmoja Jackson Mesha Kindahani, huyu ni mkazi wa Ipagala, lakini pia tumekamata mtu mmoja Abeli Shauri Mika miaka 46 mkazi wa Makole. Lakini pia tumekamata mtu wa tatu anaitwa Elias Paulo Stefan miaka 27 mkazi wa Area A, na mtu wa nne anaitwa Shabani Msovera miaka 37 mkazi wa Area D. Wote hawa wanahojiwa kuhusiana na kugushi nyaraka za mifumo ya ardhi na wamepekuliwa na nyaraka tunazo, na hivi muda wowote tutawafikisha mahakamani wako kwa mahojiano kwa kosa zaidi ya moja.
Asante sana Zuleha Isa kwa taarifa hiyo, na moja kwa moja tunaelekea kule mkoani Pwani ambapo basi la abiria mali ya kampuni ya Abudi limeteketea kwa moto eneo la Chalinze mkoani Pwani. Huyu hapa Madina Mohamed kwa taarifa kamili.
Basi lenye namba za usajili T 877 DJP linalofanya safari zake kati ya jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Morogoro limewaka na kuungua kwa moto kutokana na hitilafu katika mfumo wake wa umeme. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Jonathan Shana amesema hakuna madhara yaliyotokea juu ya ajali hiyo na abiria wote wapo salama. Madina Mohamed, Jamvi TV.
Watuhumiwa watatu wa utekaji na mauaji ya watoto mkoani Njombe wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi. Zuleha Isa kwa taarifa hiyo.
Miongoni mwa watuhumiwa waliofikishwa mahakamani ni Joel Nziku, Nason Kaduma na Alphonse Danda. Ikumbuke kuwa mwishoni mwa Januari mwaka huu watoto sita wakiwemo watatu wa familia moja wenye umri chini ya miaka 10 walipatikana wakiwa wamefariki katika mazingira ya kutatanisha mkoani humo.
Tamati ya habari za kitaifa, na kwa sasa tunaungana na Oscar Kasubi kwa ajili ya undani wa habari za kimataifa.
Asante Happy Barsedia. Mkutano wa kila mwaka wa viongozi na wakuu wa serikali wa nchi za Afrika umemalizika mjini Addis Ababa nchini Ethiopia Jumanne wiki hii baada ya kujadili masuala ya mabadiliko ya taasisi za umoja huo, usalama na suala la wakimbizi. Kwenye mkutano huo wa siku mbili, Rais Paul Kagame wa Rwanda alimkabidhi uwenyekiti wa umoja huo wa Afrika AU Rais Abdel Fattah El-Sisi wa Misri aliyepokea zamu ya uongozi kwa mwaka mmoja. Kwenye hotuba yake ya ufungaji, Bwana El-Sisi ametoa wito wa kushughulikia ustawi wa watu wa Afrika na kusema katika mwaka mmoja ujao atajitahidi sana kufikia malengo yaliyowekwa na AU kwenye mkutano huo. Viongozi waliotoka mataifa 54 walikutana chini ya mada kuu ya mwaka huu ya wakimbizi wanaorudi nyumbani na wakimbizi wa ndani IDPs, kwa lengo la kutafuta suluhisho la kudumu juu ya suala la kulazimika kuhama makazi barani Afrika. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema mafanikio ambayo yamepatikana yametokana na juhudi za pamoja za Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika. Na sasa tunaelekea nchini Marekani. Kundi la maseneta wa Republican na Democrats nchini Marekani wamesema wamefikia makubaliano ya ufadhili wa serikali kuelekea tarehe ya mwisho inayotishia kufungwa kwa sehemu fulani ya shughuli za serikali. Wabunge wanakabiliwa na tarehe ya mwisho Februari 15 ya ufadhili wa serikali na kuafikiana na mahitaji ya fedha ya Rais Donald Trump juu ya ujenzi wa ukuta wa Mexico. Ikiwa tarehe hiyo ya mwisho itafikiwa bila mwafaka, serikali huenda ikafunga sehemu fulani ya shughuli zake na kuwalazimu mamia ya maelfu ya wafanyakazi wa shirikisho kufanya kazi bila malipo. Vyombo vya habari vya Marekani vimemnukuu seneta wa Republican Richard Shelby kuwa kumefikiwa makubaliano. Na huo ndio mwisho wa habari za kimataifa.
Na kwa sasa ni habari za kimichezo kwa siku ya leo. Gumzo kubwa ni kuhusiana na mechi ya Simba na Al Ahly. Karibu mwanamichezo.
Asante Happy Balisidia. Katika mchezo huo timu ya Al Ahly iliuanza mchezo huo kwa kasi, lakini vijana wa Simba waliweza kutulia na kurudi mchezoni. Mnamo dakika ya 39 kocha Patrick Aussems aliweza kumtoa mchezaji Asante Kwasi na nafasi yake kuchukuliwa na Hussein Shabalala. Ndivyo ilivyokuwa katika dakika hizo, lakini timu ya Simba itajilaumu wenyewe baada ya kukosa nafasi kadhaa katika kipindi hicho cha dakika za 45 za kwanza baada ya wachezaji wake kukosa umakini na kushindwa kuonyesha umahiri mzuri katika umaliziaji wao. Lakini si Simba wala si Al Ahly waliokuwa wameweza kufumania nyavu katika dakika hizo 45 za kwanza mpaka zinakamilika. Dakika 45 za kipindi cha pili ziliweza kuanza kwa upande wa Simba kuweza kulishambulia timu lango la timu ya Al Ahly huku wakipeleka mashambulizi kwa lengo la kupata goli, lakini MK14 Meddie Kagere aliweza kuutumia mpira vizuri aliyoupata kutoka kwa John Bocco Adebayo baada ya kukwamisha mpira nyavuni na kuandikia wana Msimbazi goli la kwanza na la pekee na la ushindi katika mechi hii ya leo na kuweza kufanya waweze kutoka mbele na kujikusanyia pointi 3 kibindoni na kufikisha pointi 6 katika kundi lao. Mchezaji Pascal Wawa ndio mchezaji aliyeweza kutoka na uchezaji bora katika siku hii ya leo. Tukiachana na habari hizo, tuelekee katika habari za michezo kimataifa. Manchester United wao leo watakuwa nyumbani katika mchezo wa Champions League ambapo wataikaribisha timu ya PSG katika mchezo wa raundi ya 12 ya mashindano hayo.
Nikushukuru sana mwanamichezo wetu kwa ajili ya taarifa hizo za habari za michezo siku ya leo, na kwako mtazamaji wa Jamvi TV nikushukuru pia, asante sana. Nikukaribisha kuendelea kulike, kushare na kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini kusoma gazeti la Jamvi la Habari pamoja na Times Observer. Naitwa Happy Balisidia, mpaka kesho, kuwa na wakati mwema.